Ebana, vipi mambo yako yanaendaje? Hope uko poa nami niko good. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutusapoti, lakini kukaribisha basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu. Aha, na kama kawaida ukinisikia nimesogea mahali hapa, basi moja kwa moja fahamu kuwa nimekuletea vile vitu vyetu ambavyo mara kadha wa kadha huwa na kusogezea ili na uweze kujua ama uweze kuenjoy ama uweze kujoin nami kwa kile kitu ambacho nimekuletea. Kama unavyojua kwamba huwa sikuangushaji, mara nyingi sana huwa nakuletea vile vitu ambavyo unavipenda wewe. Karibu basi kwa mara nyingine tena unitegee sikio lako kabisa ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia siku ya leo. Lakini kukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe. Kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya hapo, ndo utakuwa umejiruhusu mwenyewe kujipatia habari zetu kadha wa kadha kila wakati. Na kilichonisogeza muda huu hapa ni habari kuhusiana na Zari the Boss Lady, Zarina Hassan, mama wa watoto watano. Alafu nilipitia kwenye Instagram page ya Zari, kuna siku alimposti Nillan amevaa nguo za Gucci fulani hivi, akamsifia pale Lilman wake, afu mwishoni huku akaandika, yani akamwambia nanilia Prince Nillan, akamwambia kwa cha kudeka wangu, yani kakudeka wangu mwenyewe anavyoongea Kiswahili chake, then akaandika always taking advantage to the last born Prince Nillan my coach man. Sasa hapa kwenye hii last born ndo sijamuelewa vizuri. Sijamuelewa vizuri Zari kwamba ndo amefikia kikomo cha kuzaa kwamba hataki tena kuongeza idadi ya watoto ama ni vipi, lakini nakumbuka kwenye interview yake fulani hivi alisemaga kwamba yeye akija, hata kama akija kupata mwanaume leo, mwanaume akihitaji kuzaa naye watoto basi atazaa, yani kwa sababu as long as uwezo wa kuzaa bado upo ataendelea kuzaa. Sasa kitendo cha kumuita last born hapa Nillan ambaye ni mtoto wake wa mwisho, sijaelewa kama amemaanisha ni last born kwa wakati huu au itaendelea kuwa last born kwamba hataki tena kuzaa watoto watano anamtosha. Bana Zari, usifanye hivyo kwa sababu naamini watu wengi sana huwa wanavutiwa sana na jinsi unavyotunza ama kulea watoto wako, mbali na wingi wao, lakini unaweza ku afford basic needs zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukiishia hapa nadhani watu wengi wata hivyo, japokuwa ni maamuzi yako. Anyway, sicho ambacho nimekujia nacho, ila ni habari ya Zari hivyo hivyo, lakini sio ya aina hiyo. Unajua kabisa kwamba South Africa na huku Tanzania kidogo hali ya hewa huwa hazifanani. Sasa kupitia kwenye peji za mafans wa Zari kuna posti fulani via Zari ambayo ameiposti ikizungumzia kwamba hali ya hewa ya kule South Africa iko na baridi, yani akaposti ile picha then akaandika the weather isn't loyal, yani ni kwamba the weather is not loyal, yani ni kwamba hali ya hewa kidogo haipendezi ama yani haishawishi na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyojua kuna baridi fulani hivi, hali ya hewa haiko fair, haiko sawa sawa. Sasa baada ya hiyo post, I mean, watu wengi sana huko kwenye upande wa comment, sasa comment nyingi sana zinasema as if kwamba Zari amesha miss Diamond na vitu vingine kama hivyo, kwa anatamani lile joto lake lile Diamond, kwa sababu ni muda mrefu sana yuko huku alafu yeye yupo kule. Ukizingatia kwenye interview ambayo ameifanya Diamond siku hizi za karibuni, alishazungumza design fulani hivi kama yeye sasa hivi love kwa kwenda mbele, yani mambo kabisa yamekaa, yani amani kabisa imetawala kati ya yeye na Zari. Ni vitu ambavyo ni tofauti na vile ilivyokuwa mwanzoni. Tulikuwa tunajua kabisa kwamba Zari na Diamond hawachangamani, hakuna amani, hakuna furaha kati yao. Ndio maana mara nyingi Zari alikuwa anampiga sana vijembe na vidongo Diamond, na Diamond akienda kwenye mitandao huko ama akienda kwenye interview zake mara nyingi sana anamponda Zari na vitu vingine kama hivyo. Ilifikia kipindi mpaka Zari akamblock sehemu zote, hata kwenye akaunti za wanae na hata mawasiliano hakutaka kabisa wasiliane na wanae. Na mara nyingi Zari alikuwa anasema Diamond hataki kulipia matunzo ya watoto wangu, sijui nini na nini. Hata juzi kati story kubwa Diamond alivyosema kwamba anahitaji kusaidia familia 500 kwa kodi ya miezi mitatu mitatu. Sasa Zari na yeye akaja na lake akasema kwamba unataka kusaidia wengine wakati haujui watoto wako wanalalaje, wanakulaje, health insurance inalipwaje, yani ni kwamba bima za afya zinalipwaje, ada za watoto zinalipwaje, alafu unataka kuonyesha wema kwa wenzio wakati nyumbani kwako kunateketea. Sasa ile posti bana ilimtachi sana Diamond kwa namna moja ama nyingine, na kusema mzazi Mwenzangu, imekuwaje ya mambo? Afu isitoshe mimi sio sababu, wewe mwenyewe ndio ulikataa haya mambo. Ngoja nikuendee basi DM, na ni kitu ambacho hawakuwahi kukifanya muda mrefu sana. Kama unakumbuka, yani mawasiliano yalikata kabisa, ila siku hiyo tu Diamond akasema ngoja kwanza nijaribu kumcheki nione kama atajibu ama ni vipi, kwa kumwambia kwamba bana, haya mambo sio ya kuweka hadharani, lakini kama ni hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Bahati nzuri ni kwamba Zari na mwenyewe ali reply text za Diamond, hatimaye wakaongea na kuyamaliza na mambo yamekaa sawa kabisa. Hivyo tutarajie baada ya corona kuisha, basi hawa watu ile supporting ya kulea watoto na vitu vingine kama hivyo itaendelea kama kawaida. Sasa hapa ndiko mzizi ulipo, yani ni kwamba ile kwamba yani baada ya maneno haya ya Diamond juzi, sasa watu wanawishi sana Diamond na Zari warudiane kwa sababu yale maneno yani kwamba ile corona, amesema kwamba corona ikiisha anahisi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kama wa kurudisha, yani upendo umesharudi ila tu ile ukaribu sasa ndo haupo. Kwa baada ya corona kuisha, kwamba michangamano ile na mikusanyiko itakavyoendelea kuwa kama kawaida, basi huenda anaweza akaenda South Africa kuwaona watoto wake au watoto wakaruhusiwa na Zari kuja huku kama hali iko shwari na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama ndio hivyo, ina maana watoto hawawezi kuja peke yao, as you know it, kwamba na lazima Zari atakuja. Sasa hapa unajua huu uzazi wenza huu, na ndio maana kuna stories nyingine zinasemekana kwamba Diamond na Hamisa Mobetto bado kuna ule ushikaji wa chini chini ambao unaendelea, mbali tu na kwamba ni wazazi wenza, bali kuna viporo ambavyo vinapashwa, kwa sababu haiwezekani tu kuwa na ukaribu na mzazi mwenza ambao sawa ni tumezaa pamoja, basi tulee watoto pamoja bila yale mambo ya kizungu kupita, as you know it. Kwa hiyo inasemekana kwamba hayo mambo kwamba wakirudiana Zari na Diamond, amini kama huu upendo umesharudi kati ya Zari na Diamond, hata kama ni kulea tu watoto, basi nahisi kama kuna vitu vingine ambavyo vitaingilia kati, na hili ni ombi sana la watu wengi. Watu wengi sana wanaishi Diamond na Zari warudiane na vitu vingine kama hivyo, na kama unavyofahamu kwamba kila kitu kitakuwa sawa kama watoto. Sasa sijui kama Diamond ataenda kule South Africa au watoto watakuja huku TZ na Zari vile vile ama ni vipi, so sielewi itakuwaje, lakini ndo hivyo bana. Baada ya Zari kuelezea hali ya hewa ya huko South Africa, kwamba yani the weather is not loyal. Sasa ndio watu wamefunguka na kusema kwamba una lolote wewe, kwani ndio mara ya kwanza South Africa kuwa na baridi au ndo vile tena umemisi baba wa watoto wako na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyojua watu ni lazima waongee na washazoea kuongea, especially watu wengi sana wanapenda kumzungumzia Zari. Sasa leo hii baada ya kutokea hiko kitu, ndio watu wamemiminika huko na wanawishi sana basi Zari na Diamond waweze kurudiana ili waweze kuwalea watoto wao vizuri. Na kama unavyojua Zari ni miongoni mwa watu waliomzalia Diamond watoto wawili, tena uzao ule wa kwanza, yani ile ya kwanza kwanza ile, unajua. Na hata Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba Zari namheshimu na nampenda bado kwa sababu na ule upendo fulani hivi upo, kwa sababu ameniletea, yeye ndo wa kwanza kunipa mimi heshima ya kuitwa baba, na sio heshima tu bali ile ya mwanzoni kabisa kwamba kanizalia watoto wa kwanza tena wawili, bora hata wengine wamezaa mmoja mmoja, lakini Zari ana watoto wangu wawili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengi sana wanaishi basi hawa watu warudiane, na ni couple ambayo ilikuwa inapendwa na kukubalika, though watu wengi walikuwa wanaizungumzia kivingine kwamba oh, age Diamond unalelewa na vitu vingine kama hivyo. Sasa mambo ndio yamekuwa hivi. Vipi kwako, mtazamo wako uko vipi? Unahisi haya mambo yanaweza kurudi kama zamani kwamba Diamond atakuwa anawacheki watoto wake vizuri, anaenda South Africa au watoto wanakuja kuna je, kwenye huo ukaribu wa Diamond na watoto Zari hawezi viwezi vikatokea vitu vingine hapo vikaendelea vile vitu vya ushikaji fulani vyama vya mahusiano kati ya Zari na Diamond. Na kama unaweza na kama Diamond alivyosema kwamba kwa sasa hivi yuko single na hata kama akiingia kwenye mahusiano basi ni moja kwa moja ni ndoa. Sasa je, Zari atakuwa ni miongoni mwa watu watakaoolewa na Diamond ama ni vipi? Mtazamo wako ni nini? Basi nakupa huru kudrop comment yako kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa namna moja ama nyingine. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.